Tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za leo mashinani siku ya leo tarehe 25 mwezi huu wa Mei mwaka 2018. Kwa ambao wanajiunga nasi sasa hivi nasema karibu sana, tuendelee pamoja hadi tamati. Hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Tana River ambako mwanahabari wetu Hamza Yusuf anatuarifu kuhusu taharuki iliyopo baada ya watu kupotea katika eneo hilo. Hamza, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Hebu tupashe mengi zaidi kutoka eneo hilo.
Asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Bila shaka serikali kuu imekanusha madai ya watu kutoweka katika eneo hili la Hola na Tana River ama kaunti ya Tana River kwa jumla. Kulingana na wenyeji ambao tulisema nao tangu jana, walitueleza kwamba zaidi ya watu 6 wameweza kutoweka kwa kipindi cha miaka 3. Hata hivyo, tuliweza kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti ya Tana River na alisema kwamba serikali kuu ama vyombo vya usalama havijahusika vyovyote kuhusiana na kutoweka kwa watu hawa. Tuweze kupata kauli hiyo.
Zile disappearances ambazo niko nazo ni mtu ambaye anadisappear tu, yani si ya kwamba amechukuliwa na any of our agencies, hapana. Niko na ripoti ya last year ambapo kuna mama tu alikuwa ametembea kwa neighbor, akatoka kwa neighbor akielekea kwake, hakufika kwake na hatujajua alienda wapi, na tumejaribu kufuata, hakuna any leads ya kutuonyesha, lakini si ya kwamba alichukuliwa na mtu yeyote. Hata huyo mzee tumekuwa tukimsaidiana naye kujaribu kutrace huyu mama alienda wapi. We have another case, one of our intelligence officers naye alitumwa Mpeketoni na akaenda na akaripoti huko, na akawa hata anakuja kutembelea familia yake, hata ATM yake aliachia bibi yake hapa, but at some point akadisappear, we don't know. Hata leo as we are talking tumeongea na kijana yake, ameenda Nairobi kwa headquarters kujaribu kujua, sababu dividends za sacco bado analipwa, juzi zimeingia kwa account, but the family cannot access the dividends sababu ATM ime expire.
And unless the government would want to confirm that any other terror group would come and uproot people from amidst Hola town, which again is even more worrying. Yeah, because they came in a Land Cruiser. The number plates, I am told, it was partly obscured, obviously to obscure themselves. But if the police, if the security agents in Hola and in Tana River County cannot know that people with arms can come and arrest people in their midst, if it's not government, it's even more worrying. If it's government, it's worrisome, and those people should be arraigned in court. Either way, the government cannot escape blame.
Hata hivyo, mahali tulipo kwa sasa ni sehemu inayojulikana kama ama ni eneo la Hola, na hapa ndipo tukio la hivi punde liliweza kutokea ambapo vijana wawili ama wavulana wawili waliweza kuchukuliwa na watu ambao hawajulikani. Wanadaiwa walikuwa wakipata chakula chao katika eneo hili. Hivyo basi watu ambao wamejihami na walikuwa wanatumia gari kibinafsi kuzuru katika eneo hili, kisha kuwalazimisha vijana hawa kuweza kuingia kwa gari hilo. Licha ya serikali kudai kwamba hawajahusika vyovyote, lakini baadhi ya wenyeji wanaamini kwamba itakuwa vigumu labda mtu kujitokeza na kuweza kuchukua labda raia kiholela bila makosa ama bila kosa lolote. Wacha tuweze kupata tu kisa kidogo ambacho mmoja wa wenyeji ambao alikuwa anashuhudia jinsi Jibril Abdi na pia Mohamed Somane walivyoweza kutolewa katika sehemu hii kwa njia ambayo haieleweki. Labda ndugu, karibu kwenye KTN News. Tueleze watu hawa ambao unatuambia ulishuhudia wakichukuliwa, ilikuwa imechukuliwa kwa njia ipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ismail Gure. Mimi naitwa Ismail Gure, ni mmoja katika mataksi wa Bura Hola. Sisi tunaishi Bura, tunakujanga Hola tukipiga route ya Hola Bura.
Na siku katika masiku tulikuja hapa, mimi na Jibril tulikutana hapa stage ya Hola. Tulipokutana tukashauriana tuje hapa Bismillah Hotel tukule breakfast. Tulipokuja hapa tunakula breakfast, baadaye akaja Abdi Somane. Alipokuja Abdi Somane akiitisha chakula, kabla chakula hajakuja wakaingia wanaume wawili wa nafikiri wa Afrika, si Mkenya, Kenya, Mkenya hivi yani, si Msomali wala Mwarabu. Walipokuja wakaongea na Jibril Abdi, wakamuuliza kwa nini ulisimamishwa na gari ya polisi na ukakataa kusimama? Hebu simama. Na wakamshika pia hapa hapa, wakamtoa kwa hoteli. Mmoja akarudi, walikuwa wawili, mmoja akarudi. Aliporudi akatupokonya masimu. Tulipopokonywa masimu ndo sisi tukashtuka. Tulipotoka nje, tukaangalia gari ya serikali ama polisi, tulikosa gari ya serikali. Tukauliza wananchi wale ambao walisimama nje, tukamuuliza gari gani alibeba yule mtu, tukaambiwa hii gari ndo wanaingia, gari nyingine Hilux nyeupe. Nilipoambiwa hii gari ndo wameingia, nikashuka nikaangalia number plate. Number plate alikuwa ameweka mtope, namba mbele alikuwa anaona KCG peke yake, zile zingine yote ameweka mtope KCG. Nilipokuja hivi kwa kuzungumza na hao watu wakaondoka, wakaja upande wangu, wakaja hivi na mimi nakuja hivi, gari alikuwa anasimama hapa. Alipoondoka nikaangalia namba nyuma, namba nyuma pia aliweka mtope, hata KCG haionekani. Wakatorosha gari mbio, wakaingia kwa hiyo kona, na gari yangu alikuwa akisimama kule kwa hiyo kona. Tukapiga mguu na tukatembea, mimi na Abdi tukakimbia, tukachukua gari yangu. Tulipochukua gari hatujui hiyo gari ameenda direct ama ameingia kwa hii barabara nyingine ya upande wa polisi. Lakini sisi tukashauriana, tukaona kama ni wamejiita na polisi, tukaenda kwa upande wa polisi. Tulipokimbia, tulipofika kwa roundabout, tukaona gari nyingine kwa mbali sana, alipita kwa sehemu ya polisi. Tulipofika kwa polisi, tukashauriana tuingie kwa polisi ama tupite moja kwa moja. Tukasema acha tuone hiyo gari. Tulipokimbia kabla hatujafika kwa hiyo gari, tukapata gari ya Muhammad Ismail amewekwa kando na watu wawili wako nje wanasimama. Wale wawili wakasimamisha, wakatueleza hii gari ambapo anaenda mbele yenu, ambapo ni hiyo Hilux double cabin. Alituambia hii gari alibeba dereva hii gari na alitupokonya kwa nguvu na wakaweka kwa gari kwa nguvu kwa gari. Tukamfuatilia kama 1 kilomita. Tulipofika kwa NYS tukarudi, tuliona mafuta yetu yameisha na kidogo tumeingiwa na wasiwasi, tukarudi. Tulipokuja tukatumana wazee wawili na Abdi Somane wakaenda kuandikisha OP police. Kisha tulipomaliza hiyo OP tulikaa muda ya siku 13 na tumeandika statement.
Kwa hivyo uliweza kupeleka ripoti katika kituo cha polisi cha Hola.
Tulipeleka saa hiyo hiyo kabla ya yani kama nusu saa ama lisali moja.
Sawa sawa, asante sana. Wacha tuweze kuzungumza na mzee mmoja hapa ambaye ni community elder ama kiongozi wa jamii katika eneo hili. Labda hisia zako kuhusiana na mambo kama haya, kwa sababu tumeona kwamba naibu wa kamishna wa kaunti katika eneo hili ametueleza kwamba hajahusika vyovyote ama serikali ama vyombo vya usalama havijahusika vyovyote. Kauli yako?
Mnamo tarehe hiyo mimi nilikuwa hapa Hola. Hii incident ilipofanyika, Abdi Somane na former deputy governor walienda wakapiga OB report police station, ambaye namba ya hiyo OB ilikuwa 17 12 17/12/04/2018/2018 1250, ambao time ambao imepigwa hiyo kitu ndio ilikuwa namna hiyo. Mnamo tarehe hiyo mimi nilienda nikafuatilia DCIO ama OCPD muda mrefu nikitaka kujua watuambie, maana serikali hapa Tana River ukienda kila mahali iko roadblock, majeshi wako hapo wanakusimamisha, wanacheki kitambulisho, hii wataweza wakapita msituni. Na tulipiga report in time. Hawa vijana ilishikwa kitu kama saa 5 na kitu, na saa 6 ilikuwa tayari report imepigwa. Kwa hivyo mpaka saa hii serikali hii kuhusika. Tulikaa kuanzia tarehe 25 ndio niliweka maneno mingi, ndio wakaniambia niite wale wa vijana waandike statement, wakaandika, ndio wakaanza kutuma masignal yako all station Kenya kujua hiyo watu wako wapi. Mpaka saa hii hao wa vijana wajulikana, hao wa vijana ni familia moja,
Labda tumeambiwa kwamba kuna watu wengi ambao si wawili, si akina Jibril na Somane pekee, kuna wengine, labda kuna kitu kama kile.
wako wengi sana. Nakumbuka mnamo mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 8 ilichukuliwa kijana anaitwa Ahmed Hadu sehemu ya Wito akiwa anachunga ng'ombe zake. Mwingine anaitwa Mohamed Adan Dubu pia ilichukuliwa ng'amba, alikuwa ameenda wazimu.
Hata msichana yake ameolewa iko hapa ingine. Mzee ambao ameenda wazimu alikuwa anatembea tembea, wakabata jeshi, na tunajua ilibebwa na gari ya jeshi. Ahmed Hadhu akishikwa ilikuwa ni gari ya jeshi, ilishikwa na watu wengine. Hao watu wengine walishikwa, walipelekwa Bikitoni wakawaachiliwa, lakini mpaka saa hii hakuna taarifa inahusiana ilitolewa hiyo mtu hako wapi. Kwa hivyo tunajua zingine imechukuliwa na jeshi na iko live, watu wale waliona na wameandika statement.
Asante sana kwa muda wako mzee, tumeshukuru.
Thank you.
Bila shaka Wambua, unavyosikia ni hisia kutoka kwa wenyeji wa Hola, na wanasema kwamba watu wao wanatoweka kwa njia isiyofahamika. Serikali kuu imeweza kukanusha madai ya watu hawa kutoweka. Wengi wanajiuliza, je, labda ni watendi wa Al-Shabaab ama magaidi wanaonyesha makali yao katika eneo hili, labda kuwatoa watu hao kutoka manyumba zao? Na iwapo ni serikali kuu, kwa nini labda hakuna ile kuwaeleza jamii kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea katika eneo hili? Kwa hivyo ni hali ambayo inazidi kuzua wasiwasi na wanatumai kwamba siku moja wataweza kupata watu wao. Wambua.
Na Hamza, kabla nikuachie uondoke, wengi wameweza kutaja kuwa ni polisi ambao wamehusika katika kuteka nyara hawa ambao wamepotea. Labda manake tuna taarifa kuwa sasa IPOA imeweza kuwekeza ofisi katika maeneo haya ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Je, mmeweza kupata sauti za IPOA kuhusiana na haya madai?
Na tumeweza kuwasili tu muda mfupi uliopita katika eneo hili la Hola. Ni taarifa ambayo tunazidi kuichambua na kuona iwapo IPOA imeweza kuingilia masuala haya na iwapo ripoti ya kutoweka kwa watu hawa sita ambao wanadaiwa wamechukuliwa na maafisa wa usalama katika eneo hili, iwapo madai hayo ni kweli. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tutaweza kuichambua mchana mzima ili kuweza kuleta hali halisi na labda ni akina nani ambao wamehusika kutoweka kwa baadhi ya jamii katika eneo hili. Wambua.
Nam, asante sana Bwana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Tana River akiripoti baadhi ya watu kupotea maeneo yale, na basi madai ya wananchi kule ni kuwa ni maafisa wa usalama wanahusika katika hili, lakini taarifa ambayo tukuletea.